Mungu Mfalme Zumaridi.
Aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake ya upendeleo aliyonikirimia mtumishi wake Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana amenifikisha siku ya leo Jumapili nikiwa mzima wa afya njema, sina tatizo lolote lile, niko mzima kabisa wa afya njema. Nami ninamshukuru Mungu anipea uzima. Namshukuru Baba ambaye amenilinda usiku pamoja na mchana, mkono wake nimeushuhudia kuanzia Jumapili mpaka leo Jumapili nikiwa mzima kabisa wa afya njema. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami na kila sababu ya kumshukuru Baba muumba mbingu na nchi kwa neema na rehema zake ambazo amenikirimia Mungu wa majeshi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Pia ninamshukuru pia Mungu kwa waimbaji waliotoka mahali hapa kuanzia mamlaka kwa Zumaridi kwa pamoja na watumishi wa Baba bendi mahali hapa kwa nyimbo zao ambazo zimetuzamisha rohoni, tumetoa machozi kwa kweli. Atukuzwe Mfalme Zumaridi kwa sababu ya nyimbo ambazo wamezitunga na kuziimba, naamini si wao waliotunga bali ni Mungu aliyetunga ndani yao. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Napenda tu kuambia mtumishi wa Baba ya kwamba tumuombee mtumishi wa Mungu, maana hatuwezi kumwambia kwamba hii kazi uiache. Ni kazi ambayo Mungu amempa, dunia ipate msaada, dunia ikombolewe. Kwa kupigwa kwake dunia nzima wanasamehewa dhambi zao. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea tu watumishi wa Baba, tumuombee Mungu amtie nguvu, maana maumivu anayoyapata ni makali sana, hayana kipimo. Ni maumivu ambayo ni makali sana ayapatayo, ni makubwa sana, lakini amefunga mkataba huu, hana ujanja. Amefunga mkataba na Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, akakubali, akaweka sahihi. Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi akamchukua kwa habari ya kwenda kumpa adhabu dunia yote imjue Mungu wa kweli na isamehewe dhambi zote. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mfalme. Inauma na machozi tumetoa, tumelia kwa sababu tunashuhudia maumivu anayopata. Wengine tunalala naye, tunaona anavyolia usiku kucha. Tunalala naye, tunaamka naye, tunaona jinsi anavyopaka pumzi zinakatika. Analia mpaka anazimia, mpaka anazirai, yakiwa yeye hayumo, yumo ndani ya mwili mtu mwingine. Yeye akiwa ameshaenda kupigwa kule mbinguni. Anayelinda mwili ndio anapata mateso makubwa tunayaona hivi. Yeye anapigwa dunia mbinguni na yeye mwenye mwili anapigwa duniani, tunamshuhudia. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hivyo tumuombee tu watumishi wa Baba. Sidhani hiyo kazi kama kuna mtu mwingine anaweza kaikubali na kuitamani. Sidhani kama kuna mtu anaweza kusema na mimi nipigwe kwa ajili ya dunia. Ni kitu kigumu sana watumishi wa Baba. Angalia dhambi duniani zilivyoenea. Alafu mtu mmoja tutachaguliwa kupigwa, alafu dunia yote isamehewe. Mwizi asamehewe, jambazi sugu asamehewe, mchawi asamehewe, nani asamehewe? Yeye anabeba dhambi za ulimwengu mzima. Ni kitu kikubwa na ambacho hakijawahi kutokea tangu misingi ya dunia kuwapo. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Hatujawahi kuona. Wanasema watu kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Yesu alipigwa kizazi kile, sio hiki. Alipigwa kizazi kile. Na sio kwamba alipigwa kama huyu. Huyu roho yake inatolewa, inapelekwa mbinguni, inavalishwa mwili mwingine wa mbinguni. Inaenda kuwekwa kwenye mashine, inaanza kusagwa. Sasa Yesu alifanywa hivyo. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Hivyo tumuombee kabisa watumishi wa Baba. Tuendelee kumsihi Mungu na kumwombea Mungu amtie nguvu asitukane. Maana mwanadamu unapopata maumivu tunachanganyikiwa, tunalopoka. Hata mama mjamzito akitaka kujifungua, yale maumivu anayoyapata anaweza kalopoka maneno mabaya mno. Ila akija kuzaa kujifungua ndipo atashangaa maneno yaliyokuwa yanalopoka. Ndivyo ilivyo. Maumivu anayosikia ni makali, maana anawekwa katikati ya moto. Katikati ya moto anasagwa kama vile mtu ambaye amehukumiwa jehanamu. Wakati ni sadaka, dunia ifunguliwe, dunia isamehewe, watu wamjue Mungu dunia nzima. Maana dunia ikiwa chafu, ina maana Mungu hawezi akakomboa akatenda kitu chochote kile, lazima itakase dunia ili aje kwa upya ikomboe dunia, lazima kwanza isafishe ndio dhambi zote zitoke, ili kusudi utukufu wake uonekane katika dunia nzima, umuone Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Pia kwa wageni wote ambao mtembelea kwa siku ya leo, wageni wote ambao wametembelea, mmekutana kitu kipya, naona muelewi kitu kilichopitika hapa, ni maana wenyeji wanakielewa vizuri, lakini wewe mgeni uliyeingia leo unauelewi hiki ni nini. Watu wanalia tu, Nimekudokezea kidogo hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wageni wote ambao mtembelea kwa siku ya leo, karibuni sana. Ninawakaribisha kwa upendo mkubwa sana. Mimi leo ndio mahali hapa kwa majina yangu ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu, ambaye Mungu yuko chini ya jua. Atukuzwe Mfalme. Hayo ndio majina yangu ya kazi, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, anayetenda, anayekomboa, anayejibu, anayesamehe, ambaye tumemshuhudia hata kutoa sadaka mwanadamu mmoja, watu wengine wapate kusamehewa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, apewe sifa Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Baba wa mababa, ahimidiwe Alfa na Omega, ahimidiwe pia mwanzo na mwisho. Hivyo nakusihi Bwana Mfalme, tuliza ufahamu wako mbele za Mungu, tuliza akili zako mbele za Mungu. Kabla sijaanza kuhubiri, ninaomba tu watu wenye ushuhuda wao watokee mahali hapa watoe shuhuda kabla sijaanza kuhubiri. Atukuze Mfalme. Una ushuhuda wa sauti ya Mungu, ulisikia sauti ya Mungu inaongea. Maana nikianza kuhubiri mahali hapa, nadhani shuhuda nadhani sidhani kama nitaziongea. Naomba kwanza niwape kipaumbele wenye shuhuda kwanza wafike hapa. Wale ambao wana ushuhuda ambao Zumaridi amewatendea, usogee mahali hapa. Toe naomba hotpot. Naomba mwenye hotpot aje na mwenye sahani. Yule ambaye ana sahani, njoo na sahani yako. Wewe hotpot njoo hapa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Naomba tuchangamke. Machungu yameshaisha, yameisha hayo. Naomba tusikize ushuhuda. Nikianza kuhubiri hapa nakwenda moja kwa moja. Nisikwamishi. Wewe unenya kama unasimama hapo unachukuliwa vizuri. Tunaangalia huyu mbona yuko mbele? Usiangalie huko mbele, uone vizuri. Uko mrefu. Nasema utakuta utakosea. Mtumishi wa Mungu, eleza kama jinsi ulivyopata taarifa hiyo. Barikiwe.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunitendea haya. Ilikuwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita, niliingia ofisini kwa Mfalme Zumaridi. Nikamwelezea yote aliyonipata hapo nyumbani. Mwenye nyumba alikuwa anataka kunifukuza hapo. Kuna siku mume wangu akamwita. Akamwambiaje? Nataka kuwapa notice hapa mwame. Maana hapa sitaki kukaa hapa, mume wangu anataka kurudi hapa nyumbani, nataka kupunguza wapangaji hapa nyumbani, abaki tu mtu mmoja. Sasa nikamwambia tumsihi tu baba, atatuona maana yeye ni roho. Basi kuna siku ya Alhamisi tena natoka kwenye kikundi. Mwenye nyumba alikuwa amekataa kabisa kuingia ndani mwangu, akasema yani sitaki mpaka wanahama hapa, sitaki kukanyaga humo ndani. Kuna kajukuu kake kakija tu humo ndani, kakila anaenda kukapiga, kakila anaenda kukapiga. Kwa nini naingia humo? Nisha ukataza kuingia humo, mimi naniona naingia humo. Nikatoka kwenye kikundi nikaanza kujiandaa niende kazini. Sasa mwenye nyumba nikashtukia tu ameingia humo ndani. Ananiambiaje? Leo Zumaridi leo kaja. Kaja Zumaridi yani kwa umbo la simba. Na mtumishi mmoja aliyeaga wiki iliyoisha anaenda Kongo. Walikuwa na Mfalme Zumaridi. Akaniambia, akawa ananiambiaje? Mfalme leo yani kaja kabisa. Basi alipofika humo ndani akaanza kunielezea sasa. Kafika mfalme kwa umbo la simba, kaingia humo ndani mwangu, nilikuwa nimelala. Ilikuwa saa 8. Akafika hapo na mtumishi mmoja alimtamka hapa, ile picha ikaja, yule aliyeaga kwenda Kongo yule. Wakafika humo ndani. Akaanza kumwambia, kwa nini unanyanyasa roho zangu? Kwa vile umeona hawana hela, hela wanazo kabisa. Unaona ile diaba iliyojaa ile, watoto wangu sio maskini. Kama sio ukawa unanyanyasa roho zangu. Hapa nimewaleta kwa manufaa yangu hapa, nimewatuma wakaja kukaa hapa. Hawajaja kama wenyewe, bali niliwaleta mimi wenyewe hapa. Hapa ulipo mwenyewe una majanga. Unaona? Kuna siku ulikuja huko kwangu unalia, unaumwa. Ulikuwa umebakiza siku chache tu utoweke duniani, shetani akubebe. Hayo yote umeyasahau. Sasa hivi umeanza kunyanyasa roho zangu. Naomba uziache zikae.
Unakaa unanyanyasa kwa makosa madogo madogo. Yaani ulinzi wote, unaona malaika waliotambaa wote pa hapa wanakulinda kupitia watoto wangu, hizi roho zangu nazozipa ulinzi kila siku. Na wakiondoka hapa, shetani atakugeuza, atakugeuza hapa kama hauna akili hapa. Naomba uwaache. Kama hela yako ipo watakupa. Watoto wangu sio maskini. Naenda kuwapa utajiri watoto wangu wote, sio maskini, si muda mrefu. Unaona mguu wako wa kulia ulivyo, unauona kuna nini huo mguu? Akaanza kunielezea hapo. Akasema mimi sijui. Hebu jiangalie vizuri. Kuna nini ulichowekewa kwenye mguu wako? Mfalme Zumaridi akamtolea hicho kitu. Mpaka sasa hivi mwenye nyumba mguu na muuma anasema Zumaridi namshukuru. Sasa hivi sitamtukana tena. Na mpaka sasa hivi maumivu yote, mpaka sasa hivi maumivu huo mguu anausikia. Kuna kitu alimtolea baba. Kwa neema ya Zumaridi akakombolewa. Mpaka sasa hivi anasikia mguu ni mwepesi, ulikuwa mzito na alikuwa apiti pale getini. Sasa hivi anapapita hapo.
Yeye alikuwa anaongea na nani sasa?
Alikuwa anaongea na Mfalme Zumaridi, alikuwa anamwambia kwa umbo la simba.
Alijuaje kama ni Zumaridi?
Alimuona sura ila alikuwa kwenye umbo la simba. Akasema Zumaridi leo amefika, mpaka kuna picha yangu humo ndani. Alifika akaichukua akaanza kumbusu baba.
Mwekombolewa. Hebu mtakaa kwa amani kwenye hiyo nyumba.